Motown Sanya, mmoja kati ya watangazaji wa TV ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana na tayari wameshaonesha kile walichonacho ndani kwa maana ya ubunifu, presentation pamoja na kila kitu. Of course ni mchizi ambaye alikuwa anakipiga pale katika TV ya Wasafi kwa maana ya Wasafi TV, na moja kati ya vitu ambavyo amepata nafasi ya kuvifanya pale ama kuvianzisha na vikafanya vizuri sana ni pamoja na kipindi cha Je, ni kweli au sio bana, kipindi ambacho kinaruka kila siku za Jumanne saa 3 kamili za usiku kupitia pale Wasafi TV. Sawa. So ule mtindo wa kuchukulia na watangazaji nadhani umeanza kurejea tena, kwa sababu kuna posti ambayo Clouds FM kwenye akaunti yao ya Instagram wameposti, na ni video ambayo inamwonyesha Motown Sanya akiwa njiani hivi na akiwa amebeba kibegi fulani kidogo kidogo hivi katika mkono wake wa kushoto, lakini of course katika hiyo clip ya kwanza haonekani sura, yani anaonekana kwenye miguu tu kuanzia kiunoni kuja chini. Kwa hivyo inaonekana viatu na suruali ambayo ameivaa pamoja na kibegi ambacho amekining'iniza mkononi pale, anatembea na anakutana na mtu mwingine ambaye amebeba microphone ya Clouds na wanakutana. Baada ya kukutana, mtu huyo anampa Motown Sanya microphone ya Clouds, na Motown Sanya anaichukua hiyo microphone, na hapo ndipo ambapo anaonekana mpaka sura na anajitambulisha tu kwamba anaitwa Motown Sanya aka Nembo ya Mtaa, na hiyo clip inaishia hapo. Ni clip ambayo inadhihirisha ama inaonesha wazi kabisa kwamba tayari Clouds wamemchukua Motown Sanya.
Nembo wa mtaa, are you ready?
Kwenye video hiyo Motown Sanya mwishoni anauliza are you ready, yani uko tayari? Yes, na pia ni video clip ambayo Motown Sanya ameiposti pia kwenye Instagram account yake ambayo ina followers zaidi ya 250,000 so far, na comments zimekuwa nyingi sana, watu wakiuliza sana, bana umeshaondoka Wasafi, umetoka Wasafi, umehamia Clouds. Watu wengine wanamlaumu kwamba bana unakwenda kupotea, watu wengine wanampongeza kwa sababu ni kama step hivi kubwa katika career yake ya utangazaji pamoja na ishi kama hizo. Of course bado haijathibitika kwamba Motown Sanya amehamia Clouds, lakini wale wapenzi wa Clouds ni kama wamefurahia zaidi. Umeona bana, wale wapenzi wa Wasafi ni kama wameumia hivi. Umeona bana, unaona kama dogo ametusaliti na nini na issue kama hizo. Sawa, sijajua mtazamaji uona mtazamo gani kuhusiana na hii story? Vipi kama ni kweli Motown Sanya amekwenda Clouds, na vipi kama ni kweli Motown Sanya ameondoka Wasafi? Acha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hii ni Nyuki Media.